Kwa mgeni rasmi. Karibu sana mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Iringa mjini. Ali Selema! Selema Selema! Ali Selema! Selema Selema! Asante sana, karibu mwenyekiti.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mshindo unayetokana na Chama cha Mapinduzi, ndugu Ibrahim Ali Ngwada, Mheshimiwa sana mwenye eneo lako, mkuu wa shule ya msingi Gangilonga, wawakilishi kutoka shule zingine, St. Dominic, Mapinduzi, Wilolesi na Sabasaba. Mheshimiwa sana msaidizi wa mkuu wa shule, Mheshimiwa viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mliofika hapa hii leo, Mheshimiwa sana diwani wa kata ya Nduli, ndugu Mtove, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Habarini za mchana. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Salvatori Emmanuel Ngerera, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini. Ndugu mgeni rasmi, naomba niongee mambo mawili tu kwa idhini yako, lakini kwa ufupi sana. La kwanza, naomba niwapongeze sana wanafunzi mnaohitimu masomo yenu ya darasa la saba siku hii ya leo. Kwa hilo naomba mjipigie sana makofi. Lakini niwaombe vijana mnaohitimu hii leo, niwaombe sana msimwangushe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niwaombe mnapokwenda sekondari mwende mkasome, mkasome kweli kweli. Msifanye jambo jingine lolote lile zaidi ya kusoma. Nimesikia, nimesoma kwenye risala yenu mmesema mnamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea madawati. Niwaambieni, namna pekee ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ni ninyi kwenda mkasome. Basi hiyo ndio namna pekee mnaweza kumshukuru Rais kwa kazi yake kubwa anayoifanya na aliyoifanya tayari ya kutoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka huko mnakokwenda elimu ya sekondari. Naomba tumpigie sana makofi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph. Naomba mjue kwamba wazazi wenu walioko hapa wanawategemea sana, ndugu zenu wanawategemea, walimu wenu wanawategemea, jamii ya Wanairinga inawategemea, taifa linawategemea, na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawategemea sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, la pili ilikuwa nizungumze, ndugu walimu, wadau wa elimu, wadau wa shule ya msingi Gangilonga, wanafunzi wenyewe. Kwanza niwape pole sana kwa changamoto nyingi zinazowakabili katika shule yenu ya msingi Gangilonga. Lakini pia niwapongeze kwa jitihada zenu ambazo mmekuwa mkizichukua kuendelea kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinawakabili hapa shuleni. Nawapongeza sana kwa moyo huo wa uzalendo na ujasiri kwa taifa letu.